Habari za wakati huu wapenzi wasikilizaji wa Simulizi Arena. Ni matumaini yangu mko poa, nami pia ninamshukuru Mungu ninaendelea vizuri. Nipende kuwakaribisha tena siku nyingine, wakati mwingine tuendelee na simulizi yetu ya Triangle. Tutaendelea pale tulipoishia, ambapo tutaendelea ni sehemu ya 5 na kuendelea. Zaidi napenda kuwakumbusha kwamba usisahau, usiache kusubscribe kwenye hiyo alama ya kengele ya subscribe hapo chini. Usiache kutoa comments, usiache kumwalika mwenzako naye aje apate uondo, apate burudani, lakini pia apate kujifunza. Namba zetu za simu ni zile zile 07 44 69 35 25 na Tigo ni 06 59 49 18 14. Hiyo utanipata WhatsApp, lakini pia utanipata normal calls ya kwa ajili ya story nyingine mbali na hii, na sasa ni kwa wale ambao wanapenda kwa mfumo wa maandishi pia. Bila kupoteza wakati, basi tujikumbushe kidogo sehemu ya 4 iliishia vipi, ili kwamba tuunganishe tuendelee na sehemu ya 5. Sehemu ya 4 tunakumbuka kwamba Mercy alifanikiwa kuweka mambo sawa na mama mkwe. Kwa hiyo walielewana na mama mkwe alikuwa amemsaidia sasa kumsindikiza kwenye chumba cha kijana Yesin, ambapo alikuwa anampelekea chakula cha usiku. Yesin alifungua mlango akitegemea kumuona mama ameshika sahani ya chakula, lakini akasikia kwamba chakula kiko nyuma, kwamba akadhani amekiweka chini, kumbe amekuja na mtoto mzuri pia. Tunaendelea. Yalikuwa ni maongezi ya Yesin na Mercy baada ya kuingia chumbani. Sasa mama ameshaondoka na amewashawatakia usiku mwema. Sasa mume wangu, ndio tutakuwa tunanuniana, ni kila mmoja wetu anapokosea na kuambiana kwamba tuachane, yani ukiharibu kidogo tu tuachane, kosa kidogo tumenuniana. Yesini, mimi ni mtu wako, tuna mipango mingi na safari yetu ya mapenzi, mpenzi wangu, ni ndefu. Lakini pia mimi si mkamilifu, yani kuna mahali tu nitakosea moyo wangu, yani kuna mahali tu nitapuyanga, kuna mahali nitapwaya. Sasa ukiwa unaniwekea kinyongo hivi, unanitunzia makosa, kosa kidogo unakaa wiki, kosa kidogo siku inapita, hatusemeshani, tutatoboa kweli? Yani tunakuwa kama watoto humo ndani, ili hali wote ni watu wazima, tumekuwa na tunataka kuanza familia. Sijasema uwe mkamilifu, wala sitegemee usinikosee, kwa sababu hata mimi ni mtu, yani mimi ni mtu tu, obviously nitakosea at some point. Lakini Mercy, wewe hujakosea. Yani mama, wewe ulichokifanya ni kwamba umeanza tabia mpya ambayo ni mbaya. Hivi unajua hiyo inamaanisha nini? Yani iko ulichokifanya unajua kinaashiria nini? Na hapana, sijui. Niambie wewe Mai. Inaashiria kwamba huenda wewe ni nyoka, ila ni nyoka mdogo. Yani unapata ile mtu anasema sijatoa makucha, sasa ndo wewe. Yani kuna tabia huenda ulikuwa haujanionyesha mwanzoni. Kwa kadri ambavyo unazidi kuwa pamoja ndo unaendelea kuzionyesha. Unavua ule ukondoo ambao muda wote umeuvaa, unakuja ule upande wako wa pili wa uchui. Sasa it's okay and it's fine, lakini kuna vitu huenda mimi nilikuwa sivijui kuhusu wewe, na nitakapovijua huenda mimi sitaweza kuvimudu. Yani kuwa na wewe haimaanishi kwamba kila mapungufu yako mama mimi niyaweze. Hapana, hapana. Sasa huenda wewe ulikuwa ni nyoka, ila ni nyoka mdogo, kwamba kuna siku utakuwa mkubwa na kuna hatari itakuja mbele, yani utakuwa hatari sana kwangu. Kwa hiyo mimi naweza nikadhani nasubiri mke, namtunza mke, kumbe ninamkuza nyoka mwenye sumu kali sana, halafu mwisho wa siku aje kunigonga mwenyewe. Hiyo ndo hofu yangu. Yani hicho tu ndo kitu ambacho kinaninyima raha. Ungekuwa ulikuwa unalewa toka zamani, It would have been fine. But not this. This. Yani kuona kwamba ndo umeibuka ghafla umeanza kulewa. Hakuna anayeelewa humu ndani. Leila hatumii pombe, ningesema rafiki amekushinikiza. Situmii pombe, maybe ningekushinikiza. None of my friends sijakutambulisha ambao wanatumia pombe. Sasa I'm asking myself, umetoa wapi hiyo tabia mpya? Yani imetoka wapi? Haupo kwenye mazingira hayo wife. Imetoka wapi? Kwa hiyo Yasin, unaniona mimi nyoka. Yani I'm no longer a person, mimi ni nyoka, si ndio? Mercy, hujanielewa vizuri. Alafu usianze kulia, yani sijakutukana, sijamaanisha vibaya. Mimi na express ambacho nakisikia moyoni. Mtu anaeleweka anapoongea. Hakuna mahusiano ambayo yanaenda pasipo mazungumzo. And right now we are talking. Kwa hiyo acha ni express what I'm feeling right now, lakini na wewe pia you are much more welcomed kusema kile ambacho una feel, kunielekeza nielewe, kwa sababu mimi niko njia panda. Nahisi kama I'm making a mistake right here. Mimi ni binadamu, yani usinizuie kwamba na hofu utakasirika kwamba nisiongee. Hapana, hiyo haiwezi kutokea. Nitakuwa muwazi, nitasema ambacho najisikia. Wewe ni wa kwangu, kwa hiyo ili unielewe I have to speak. I'm sure you can understand that. Okay, so ngoja nielewe vizuri kwamba mtu akikosea kuna character fulani alikuwa ameificha, kwa hiyo ndo inajibua wakati huo, si ndio? Yaani kwamba mi nilikuwa na pretend kwamba mimi vile ambavyo ulikuwa unaniona mwema na kufaa as a wife, nilikuwa na pretend, nilikuwa sio mimi, and instead nilikuwa ni nyoka kama unavyoniita, na nikanyoka kadogo, kwa right now ndo nakuwa nyoka mkubwa, si ndo unachomaanisha? Mercy, huko unaenda mbali mamangu. Alafu mimi sitaki ugomvi. Tuna solve tatizo. You made a mistake, tuna solve tatizo. Tunarekebisha kosa. Au sijasema kwamba wewe ni nyoka. I'm saying huenda ukawa nyoka. Okay. Naona unataka kubadilisha maneno. No, no, usibadilishe maneno. Kwa hiyo mimi kukukosea mara moja tayari nimeshakuwa shetani. Mercy, unaenda mbali, unaenda mbali. Sio kama naenda mbali Yasin. Kwani nyoka ni nani? Si ni shetani ama? Kwenye Biblia na Quran umesahau kwamba nyoka ni shetani? Hivi kweli unanihukumu hivyo mpenzi wangu? Yaani am I that bad Yasin? Mimi ni mbaya kiasi hicho? Kulewa tu siku moja nimekuwa mbaya namna hiyo, yani sina thamani, like I'm nothing. Nimejichafua, nimejitia madoa hivyo. Mercy, hebu acha kulia kwanza. Sijamaanisha hayo yote mamangu. Yaani hayo maneno wewe unayatengeneza kichwani mwako. Mimi nimejaribu tu kukuelekeza vile ambavyo najisikia vibaya pale unapoanza tabia za ajabu. Yaani mimi ukianza kitu cha ajabu naumia, huwezi ukategemea nifurahie tabia mbaya, hapana. Kwa hiyo nimekosea kusema ama au nisiwe na kuonya ukikosea mke wangu? Mercy, hofu yangu mimi ni kukukosa wewe. Yaani mpaka tunakaa tunazungumza ni kwamba nataka turekebishe kilichoharibika, tuendelee mbele, nisikupoteze, usinipoteze. Iko tu ndio lengo langu. Yaani haya yote tunayofanya hapa, that's the goal. The end goal ni kwamba tusipotezane. The end goal ni kwamba tuendelee kuwa wote. Mimi nilishaumizwa, kwa hiyo najua maumivu yake na sitamani ajirudie tena love. Yaani sitamani tena kuachwa kizembe. Makosa madogo madogo ya kipuuzi. Hapana bana. Yasin, mimi siwezi kukuacha. And I said I'm sorry, sitorudia tena. Okay, basi mke wangu, nimekuelewa na nisamehe kwa maneno yangu makali, sawa? Nyamaza basi malkia wangu. Unajua ukiendelea kulia na mimi nitaanza kulia ujue. Mercy. Mercy mke wangu. Nyamaza. Naomba unyamaze ubavu wangu. Najisikia vibaya unavyotoa machozi unajua.
Yasini aliamua kuketi karibu ya mpenzi wake na kumkumbatia. Bibie naye anamkumbatia bwanake. Nakupenda sana Yasini wangu, and I promise it won't happen again. Yani mimi sitorudia tena. Hutonipata nalewa. Yani hutonipata. Yani let alone kusogelea kilevi au sitolewa, I promise. Nakuamini mke wangu mzuri. Lishaisha hili, acha kulia, okay? Mercy alijivuta kidogo ili aweze kumtazama usoni mpenzi wake. I'm so lucky to have you, Yasin. Nina bahati sana. Mwelewa, mpole, mtaratibu. Aliipeleka midomo yake huku akipose, kwani hakuwa na uhakika kama ni kitu sahihi kukifanya kwa wakati ule. Hakuwa na uhakika kama na Yasin atahitaji kupigwa busu wakati ule. Lakini alipokelewa vizuri na midomo ya kijana na waliendelea kukisi taratibu, kila mmoja akimuhisi mwenzake. Walipelekana kitandani taratibu na baada ya muda mfupi wote wakaingia kwenye ulimwengu mwingine wa penzi lao. Tukigeuka upande wa Leila, anasema mambo yalibadilika kwa kasi sana. Ule ukungu wote na wingu zito lilikuwa limetanda likitupa hofu ya kudhani kuwa mvua kubwa ya dhoruba na mawimbi makali inakuja. Hilo wingu lote liliyeyuka na kupotea kabisa. Sasa palitawala amani na utulivu sana. Penzi la rafiki yangu lilizidi kolea na kunoga mno. Kila mtu aliyenizunguka alikuwa na furaha kasoro mimi. Muda mwingi nilikuwa ndani ya kichwa changu nikijifariji kuwa yatakwisha. Upweke na huzuni viliniandama sana, lakini nilikuwa vizuri kwenye kuchangamka na kuvaa sura ya furaha, kuzuia watu wasijue kile ninachopitia. Haukupita usiku ambao sikulia nikimkumbuka marehemu mama yangu, na haukupita usiku ambao sikumchukia baba yangu na familia yake mpya. Kulipokucha asubuhi, niliwahi kuamka kama kawaida na kitandani nilikuwepo peke yangu, maana Mercy alikuwa kashahamia nje kwa mchumba wake. Nilitoka kumsaidia dada wa kazi ambaye hakuwa na siku nyingi tangu afike, alikuwa bado mgeni. Tuliwahi kumaliza kazi, kwa hiyo nikarudi tu chumbani kujilaza. Niliamua kumpigia dada yangu, labda nikiongea naye nitajisikia nafuu. Nilipompigia alipokea simu. Mdogo wangu mmoja. Ujambo? Shikamoo Darei. Marahaba, za huko? Nzuri. Uko poa lastiboni wa marehemu? Nimekumisi mdogo wangu. Hivi likizo lini? Likizo bado. Du. Aisee. Aya, ehe, niambie mamangu. Maana wewe ndo mamangu uliyebakia. Alisema hivyo kwa sababu nimefanana sana na marehemu mama yetu. Darei, mimi nimechoka. Umechoka? Umechoka nini mdogo wangu? Nimechoka kusoma. Dogo una masiara ya kukera wewe. Njoo basi huku tulimage mpunga kama elimu imekuchosha. Sio elimu. Babako ndo ananichosha. Amefanya nini na yeye? Hajatuma ada? Au ndo hiyo hela ya kula kilio chako cha kila siku? Nishakwambia mpigege shemeji yako ukiishiwa, unamng'ang'ania baba yako peke yako. Na mwenyewe ana familia, wadogo zako wapya wale nao wanataka kusoma. Mwenyewe ana familia inamtegemea. Unavyokuwa unanituma mimi, unanipigia simu mimi, unakosea. Unajua kabisa mimi mwenyewe dada yako namtegemea shemeji yako. Kwa hiyo wewe unampigia moja kwa moja. Sasa dada si ni mume wako jamani. Nakuwa nakosea wapi kukutuma wewe mkewe? Wewe hujui tu. Yaani unapokuwa unanituma mimi, Mwenzako anakuwa haamini kama kweli wewe ndio unahitaji hiyo hela. Anakuwa anahisi mimi nampiga kibomu nikalipe vikoba. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kunipa kweli nikupe wewe. Hata hivyo dada, achana na shemeji kwanza. Maana tumemuanza tu, wala hata sio jukumu lake la lazima. Babako hapa ndo anaizingua. Tangu mke wake anipage ile 10,000 na vyoondoka ndo mpaka leo. Nani mimi sijui, yani sijui wanahisi mimi naishije. Unasema walikupa shilingi ngapi? Dada na wewe mbea kama nini, hebu huko. Nani wewe mbea muda mwingine, yani kwamba Darei mimi sikukwambia walinipa shilingi ngapi au? Uzee mdogo wangu nasahau. Mungu wangu. Kwa hiyo siku zote hizo ndio umejibana hiyo hiyo last born. Niko na bangaiza tu. Ningeishije na 10,000 siku zote hizo dada? Na dada mimi nataka hata kuacha chuo, yani nimeshachoka haya mateso. Mimi nachoka kukaa njaa, nachoka. Alafu Leila, nilishasema iwe mwiko wewe kutamka maneno kama hayo. Yaani iwe mwiko na kuomba. Kwani umesikia sisi wote ndo tumeshindwa kabisa kukusomesha wewe? Yaani mdogo wangu shida kidogo tu tayari ushaanza kututishia unaacha chuo. Kwa hiyo Leila, sisi tusikose. Kila siku ni, yani tuwe ni wakupata tu tukutumie wewe, si ndio? Niliumia sana. Hivi dada, ushawahi elewa seriously navyoishi mimi nikiwa huku chuo? Yaani ushawahi vuta picha? Sasa nakosaje kuelewa? Kwani mimi sijasoma? Wewe ndo wa kwanza kusoma. Sasa dada, wewe ulisoma kipindi ambacho marehemu mama yupo, alafu ukapata na mkopo, tofauti kabisa na mimi. Yaani kwa hiyo usije ukasema unaelewa, kwa sababu huwezi elewa. Dadangu, huelewi. Kumekucha. Kumekucha, kumekucha. Kumekucha sasa kutufanya sisi hatukujali. Hivi unajua kama kuna wenzio wapo tu mtaani na wanatamani wapate nafasi ya kusoma hata kama kwa mateso kuzidi yako. Halafu unafikiri labda sisi huku tunaishi kwa raha. Yaani unaona kama tunafaidi sana. Leila, ushaanza kudanganywa na wanaume kwamba uache shule wakuoe, si ndio? Yaani dada, umeshaanza udwanzi na wewe. Yaani ushaanza sasa, wanaume wanaingiaje hapo? Kwa nisieleze shida, niwe na nyamaza, niogope mtanisema au? Anyway, basi dada, mimi nilikuwa nakupa hai tu. Nilikata simu. Maana mara nyingi nikimpigia kumwelezea shida zangu, yeye huona ni za kawaida na kwamba nadeka. Hubaki akinifananisha na wenye shida zaidi, akidai eti wanapitia shida na magumu lakini bado wana furaha. Mie hujionea maajabu tu, kwa sababu siamini kama kweli kuna binadamu anayefurahi pale anapozongwa na dhiki za hii dunia. Yaani hilo siamini. Aliingia Mercy. Alikuwa tayari ashaoga kwa ajili ya kujiandaa aende chuo. Leila, mbona hujiandai? Huendi chuo leo? Ah, sijisikii vizuri leo. Naona tu nipumzike. Nini kinauma? Mwili wote hauna nguvu. Sijui malaria. Nilidanganya. Kwani ukweli ni kwamba sina hata senti ya kunipeleka chuo. Pole shoga yangu. Hospitali je? Unataka kwenda ama unasikilizia? Ah, najiangalizia kwanza then ndio nitaenda nikiona hali haibadiliki. Ah, haya poa. Wewe ukizidi kujisikia vibaya utanicheki, lakini pia watu wapo. Namna noma. Masomo mema Mercy. Poa, ngoja nivae chapu niwahi. Nyumba nzima walidhani na mimi nimeenda chuo. Nilishinda nimelala siku nzima huku nikifikiria nitafanya nini baada ya kuacha chuo. Tayari mawazo ya kuacha chuo yalitawala kichwa changu. Nilihitaji kuwa na dira kwanza na sio nikurupuke tu. Jioni kabisa kigiza kikiwa kimeanza kuingia, Nilitoka chumbani na kukaa nje kwenye ngazi. Nilizama sana kwenye mawazo. Hata sikumwona shemeji Yesini anavyotoka chumbani kwake. Shem, kumbe hujaenda chuo leo? Au ndo usharudi? Hapana, leo sijaenda. Nilikuwa nahisi homa lakini sasa hivi niko poa. Sasa sijui ilikuwa nataka nisiende chuo. Ah, du, pole. Aliketi na yeye kwenye ngazi ya juu kidogo. Naona unatunga zako sheria shemeji. Umepoa, umetulia, hutaki kelele yani, tulivu. Sina lolote shemeji yangu, nimepoa tu, si unajua upepo wa jioni. Ah, sio kweli kabisa. Yaani nakuona umetulia mwenyewe umefocus, alafu eti useme huna lolote. Niambie shemeji yangu unachokiwaza basi. Nigee na mimi hayo madini, tutajirike wote. Ah, nilikuwa nafikiria tu nipate kijikazi mahali ili nipate pa kujishikiza, nipate uzoefu kidogo. Si unajua tena shem, mwakani tunamaliza, hatuna experience yoyote. Na kuelewa, sema wewe si bado unasoma? Uone kama utakuwa unachoka sana au unataka ufanye kitu gani? Chochote cha halali cha kuniingizia kipato shemeji yangu. Kwani unataka ufanye kazi au unataka ufanye biashara huku unasoma? Yaani unataka uajiriwe au ujiajiri wewe unasoma? Basi tu nimetamani tu kufanya kitu cha tofauti kwenye ratiba zangu za yani ukiachilia mbali na kwenda darasani, niwe na kitu kingine cha kufanya kwenye ratiba zangu. Au sio? Sema fresh, mimi nitajaribu kuangalia huko mjini then kama kikipatikana nitakujulisha shemeji yangu. Nitashukuru sana. Sikuwa na cha kufanya. Usiku uliingia na Mercy kurudi nyumbani. Nilijishauri sana lakini nikakumbuka kuwa mwisho wa siku yeye ndiye rafiki yangu wa karibu mno, anayefahamu mengi sana kuhusu maisha yangu. Niliinuka pale sebuleni ili nimfuate chumbani kwetu, tukaongee, nijue ananisaidiaje na ananishaurije. Nilipofika mlangoni, nilisita kuingia baada ya kumsikia anazungumza na mtu kwenye simu. Alibadilisha na sauti, bila shaka nikadhani ni shemeji Yesini. Akili ya kusikiliza maongezi ikanijia. Mpango wangu ni kwamba baadaye nimtanie nikiwa namuigizia alivyokuwa akiongea sasa hivi. Lakini baada ya kusikiliza kwa makini, ndipo nikapigwa shoti pale pale mlangoni. Hani, si nimekuambia kwa nini siwezi kuja weekend hii jamani? Sawa, nilikuahidi, I know, lakini sasa siwezi, yani acha kwanza nifanye testi then nije huko. Au utanipa wewe hizo marks kama sio kuja kunitetea kwa profesa kwani sijafanya test? No. Marvo mpenzi wangu. No, Marvo listen. Si tushakubaliana na kuja weekend ijayo au? Mbona unapenda kulalamika we mwanaume lakini? Najua kwamba umenimisi and nimekumisi pia. And nimekumisi sana, zaidi ya sana baba yoyo wangu, but naomba nivumilie kidogo. Please, nakuomba wa ubavu wangu. Wa ubani. Naomba nivumilie kidogo. Nilitoka, nikarudi sebuleni nikiwa sielewi kabisa. Mimi nilifikiri ameshaachana kabisa na huyo mwanaume. Niliona sielewi, nikarudi tena kuingia chumbani. Bahati nzuri alikwisha maliza zungumza na simu. Bora umekuja shoga yangu, unisaidie kukunja nguo. Kwa nini umezipangua hivyo? Nilikuwa natafuta hivi vipini vyangu vidogo, maana kuna kishati siwezi vaa bila kubana na hivi vipini. Ah, nikuja mara ya kwanza nikakuta unaongea na simu, nikarudi. Oh, walikuwa tu watu wa nyumbani. Si unajua mkoani wamenimiss, nikawa nasalimia. Ah, watu wa nyumbani kumbe. Wako poa lakini. Yeah, wako poa. Sikutaka kumuuliza wala kumuingilia kwa kuwa anajua anachokifanya basi ilitosha.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa na mazungumzo yangu, wala sikuhitaji mengine. Tunarudi upande wa Yesin. Yesin anasema, nilipoamini kwamba amemaliza vioja nilikosea, kwani hazikupita siku nyingi Mercy akaibuka na aina nyingine ya vituko. Alianza kunikwepa na kujitahidi sana nisiifikie simu yake. Hapo kabla alinizoesha mwenyewe kwamba tunajirekodi pamoja na yeye kwenye simu yake, kisha anazirusha picha na zile video mtandaoni. Niliamua kukubaliana na hiyo hali baada ya kugundua kwamba inampa yeye furaha na kwamba anajivunia kuwa na mimi, japokuwa wakati mwingine niliona kama ni utoto sasa. Lakini alipoacha pia sikuwa na tatizo, badala yake nilifurahia, maana sikuwa na amani sana kurushwa mtandaoni kila siku. Baada ya kuona kuwa ni muda mrefu tangu atake tujirekodi pamoja na kule kuificha simu yake kila anapokuja, siku hiyo nikaamua kumshtukiza kwa kuichukua simu yake nijifanye nataka kujirekodi. Mercy alipandwa wazimu saa ile na kunirukia ili akopoe simu yake. Alikasirika sana, kwa nini nimefanya vile, na hata nilipomuelekeza kwamba ni uchokozi tu, bado hakunielewa kabisa. Baada ya tukio hilo akaamua kuacha kabisa kuja na simu yake kwangu, na hata akiwa nayo anainamisha kioo chini nisione screen. Niliona kwamba sio sawa na kwamba ananificha kitu. Kwa hiyo nikaamua kujiuliza kwa ndugu yangu Ikram. Ndugu yangu huyu huwa hakosi mawazo, hakosi mipango, hakosi ushauri. Akanishauri na kunipa mbinu ambayo baada ya mimi kuifanyia kazi matokeo yake yaliniacha mdomo wazi. Nilikuja kugundua vitu vizito vya kuumiza moyo kuliko ambavyo nilitegemea kwenye simu ya Mercy. Mercy, wewe ni kitu kingine kabisa. You are something else. Niliishia kusema hivyo nikishindwa nifanye nini baada ya kugundua nilichokigundua. Na kufika hapo, wapenzi wasikilizaji wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika mwisho wa kipande cha 5. Naomba nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kututafuta Facebook, kutufuata, kutufollow. Tupo pia WhatsApp, namba tulikutajia mwanzoni. Lakini pia siache kukukumbusha kwamba simulizi yetu hii ina mambo ya kikubwa kidogo. Ni kwa ajili ya kukuburudisha, lakini zaidi kukufundisha, kukujenga. Naamini kwa namna moja au nyingine utapiga hatua, utajifunza kitu. Na bila kupoteza wakati, basi tuendelee na kipengele cha 6, sehemu yetu ya 6. Na sehemu ya 6 moja kwa moja tunaanza na upande wa Leila. Leila anasema Mercy aliharibu picha kabisa na kunipa mimi kigugumizi hata kwenye kumtetea. Sikuwa na uhakika kama kweli ameenda kwa Mavo au kwa mtu wake mwingine. Mbaya zaidi, hakuwa anajibu meseji zangu wala kupokea simu zangu. Sio siri nilikosa raha na kujikuta nazidi kukonda zaidi ya vile nilivyokuwa nimekonda. Mama hakuacha kulalamika na kulaani kwa nini aondoke bila kuaga. Kila mara akawa akiniuliza ikiwa anatunyanyasa au kama kuna kitu ametukwaza. Hakuishia kwangu tu, bali mpaka shemeji Yesin aliulizwa kila mara ikiwa alimuudhi mchumba wake au vipi. Lakini hata naye alikiri kuachwa mdomo wazi kama sisi kwamba hajui lolote. Mama na wengine wote hawakuwa wakiniamini niliposema kwamba sijaagwa mimi, kwani mimi ndiye niliyekuwa rafiki yake mkubwa. Lakini cha ajabu ni kwamba Yesin alikuwa mstari wa mbele kunitetea kwamba kweli sifahamu lolote na kuniacha nikijiuliza kwa nini ananiamini kwa nguvu hivyo. Weekend mojawapo Yesin alinipa taarifa mapema kabisa asubuhi Kwamba jioni atanipeleka mahali. Kwa hiyo nipangilie ratiba zangu vizuri. Basi akanifanya siku nzima nikose amani. Nibaki nawaza, ananipeleka wapi? Kufanya nini? Jioni ilifika haraka. Utadhani mshale wa saa ulikuwa unakimbizwa na mtu. Nilijiandaa vizuri nikisubiri kuitwa. Oya shemwe, bado au? Nilimsikia akiniita nje. Amna, ndo namalizia. Nakuja shemeji yangu. Niliitika huku nikiweka tishu kwenye pochi. Twenzetu bana, au bado? Tayari ndo natoka. Naya poa, utanikuta nje, wacha nikageuze gari kwanza. Haya sawa. Moyoni mwangu nilikuwa na amani, na hiyo ikanifanya niamini kwamba yote ni mema, japokuwa ule uoga kutoka na shemeji yangu bado ulikuwepo. Tulikuwepo barabarani kwa zaidi ya dakika 40 na wala sikuelewa ni wapi tunaelekea mpaka wakati huo. Baada ya kunyoosha barabara kwa muda mrefu, hatimaye alikunja kona akilifuata jengo kubwa, refu na pana sana. Baada ya kuegesha gari, aliteremka kuja kunifungulia mimi mlango. Tulipotoka, kabla tujafika mbali kuingia ndani ya lile jengo, alikutana na marafiki zake. Ah, Yasin, ni wewe kiongozi? Siku nyingi kweli yani. Alikuja mkaka mwingine kumsalimia shemeji. Da, Mr. Kikoti, za siku nyingi rafiki yangu. Upo hapa hapa mjini kweli? Nipo ndugu yangu, sema nimerudi juzi kutoka nje. Nilikuwa Norway. Kuna kozi ilinipeleka kule. Si unajua sisi wenye uchu wa vyeo kazini tunasoma sana, yani tumeing'ang'ania elimu hatuelewi. Ah, sio vyeo tu bro, mishahara minono ndo shida yetu yani. Vipi lakini, shemu umemwacha wapi? Ah, Mama Munajiri yupo mkoani kwa wazee. Aliwapeleka watoto likizo, ila kesho namfuata. Leo nilikuwa na washikaji zangu fulani hivi wa kazini, ndo nimechana nao sasa hivi. Ah, basi fresh, tutazidi kuwasiliana kaka. Poa poa kiongozi, sema hujanitambulisha eti. Unaniacha naondoka na viulizo ujue. Ah, Kikoti hujachaga mambo yako tu yani. Okay. Huyu bana anaitwa Leila. Ya, Leila ndo jina lake. Ah, okay. Kwa hiyo huyu Leila. Leila. Yaani wewe. Wewe jua tu hivyo basi. Shemeji Yasin alinigeukia. Leila meet Kikoti ni kaka yangu toka huko primary. And Kikoti meet Leila. Baada ya kumaliza kuongea na rafiki yake, tulielekea ndani ambapo tuliingia kwenye lifti kuelekea juu. Tulipandisha mpaka ghorofa ya mwisho. Palikuwa na watu wengi sana, lakini palikuwa kimya mno kwa sababu kila mtu aliketi mahali pake na kuzungumza kwa sauti ya chini sana. Palikuwa na upepo mkali kweli kweli ambao ulileta na baridi kiasi, lakini palivutia mno kutokana na mpangilio wa mandhari yake. Tuliweza kuliona jiji kwa uzuri zaidi tukiwa pale juu. Tuliagiza na kuendelea kungoja watuletee. Mpaka hapo Yasin hakuwa amesema neno zaidi ya kutazama simu yake kila ilipokuwa inawaka, na ilikuwa inawaka kila baada ya muda kidogo. Baadaye ndipo aliinua uso wake na kukaa vizuri tukitizamana. Leila, abe, kuwa huru sawa? Yani just be comfortable, be free. Hauko na simba wala chui, you're with me. Uko na shemeji yako, a friend, yeah. Yani hauko mahakamani sawa? Yeah, okay. I'm comfortable. Hivi unajua kwa nini nimekuita hapa? Yaani kwanza unajua hapa ni wapi? Hapana, kwa maswali yote mawili shemeji, yani sijui hapa ni wapi na sijui kwa nini umeniita hapa. Okay. Sasa Hapa panaitwa Shining Star. Panatoa huduma zote, yani hoteli, pub, bar, mall, kila kitu yani. Sema tu vimejipanga kimagorofa, ndio maana sio rahisi kujua kipi unakipata wapi. Una enjoy lakini kuwepo hapa dear, right? Yeah, ni pazuri, na enjoy sana, pazuri. Okay, well, nimekuleta hapa kwa sababu we need to talk kuhusu rafiki yako shemeji yangu. Nimeangalia mazingira ya pale nyumbani hayangefaa kutupatia sisi wakati tulivu, maana jina lako limemkaa sana mama mdomoni. Yani it's as if mpo wewe na yeye tu pale home. Kwa hiyo nikaona kutakuwa na usumbufu, huku tunaongea, huku unanyanyushwa. Yeah. Yeah. Atapiga simu sio muda, maana najua tu atanimisi, atataka kujua tumeenda wapi. Mpaka hapa ashanimisi kwanza. Yeah, najua atapiga simu kuuliza nimekupeleka wapi njiwa wake. Anyway, can I ask you something, Leila? Yes, niulize. Leila, Mercy yuko wapi? Alinikazia macho akiwa serious kidogo. Mapigo ya moyo yakaanza kimbia sasa. Ghafla sauti ikawa ikikwama, ikanibidi kutengeneza koo kwanza. Mercy aliniambia kwamba amepata dharura kubwa kidogo nyumbani. Naamini akirudi atakuweka wazi zaidi, yani atamwambia kila mtu kwa sababu hata mimi hakuwa amenielekeza vizuri. Hata sikujua huo uongo umetokea kwenye kona ipi ya ubongo wangu. Nilijikuta nimeropoka tu. Oh really? Kapata dharura kubwa nyumbani eh? Lakini umekuwa ukisema kwamba haujui lolote. Sasa where did that come from? Nimewasiliana naye leo, ni jana actually. Ndio akaniambia tu hivyo. Yeah. Nilikwepa kila mara kumtazama usoni. Hivi kwani unanidanganya Leila? You think I don't know? Don't know what? Kuhusu Marvel. Hapo akanifunga mdomo. Nikabaki tu namtazama, nisijue najitoaje hapo. Leila, I know everything. Kila kitu nakijua. Hapa si unaona kila mara simu yangu inawaka. Wala sio watu wangu. Ni watu wa huyo ndugu yako. Nimeunganisha simu zetu, kwa hiyo naona kila kitu. What? Nilijikuta nauliza kwa sauti ya chini sana. Yeah. Ikram alinipa hii idea. Nasikitika tu kwa nini wewe umenificha kwa muda wote huu. But then nikaja nikagundua kwamba hata wewe hujui vitu vyake vingi. Lakini haukutakiwa kukaa kimya since the beginning. Kwa nini ulinyamaza Leila? Kwa nini hukusema? Nilifungua mdomo kujibu, lakini majibu yakagoma kutoka kwa sababu yalikuwa ya kumchomesha rafiki yangu. Hata hivyo ningeanzaje kusema? Yaani naanzaje? Niligundua huu si mchezo wa maswali na majibu tena, bali na karata zimo ndani yake. Kwa hivyo nilitakiwa kucheza zaidi kwa makini sana. Kadi zangu nizicheze vizuri na kwa uangalifu, kwani maamuzi ya mwisho hayatomhusu Mercy peke yake, bali yatatuunganisha sisi wote wawili. Yesin, sijui ni nini kinatokea kati yenu ninyi wawili, lakini I know this for sure kwamba mimi binafsi yangu sitaki kuwaingilia, yani mimi sitaki kuwa upande wowote ule kwa sababu sipo kwenye upande wowote. So please try deal with her and not me. Yani shit, then nyinyi zimalizeni wenyewe. Yani mimi ni rafiki. Mimi ni shemeji kwako, mimi ni rafiki kwake. And like you said, vitu vingi haniambii mimi.
Mimi siwezi kujua everything about her. Yani na sio swala la kunilaumu kwamba kwa nini sikukwambia au kwamba kwa nini sikujua something. I can ask you the same question. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa unashare naye kitanda and ni mtu wako, of course it's a person you are expecting to marry one day. Kwa hiyo tusirushiane mpira wa who knows what. No, try deal with her, not me. Yani naombeni msiniweke kwenye wakati mgumu please. Yani wewe deal naye tu yeye shemeji. Siwezi, yani mpaka nimekutafuta wewe Leila, yani hapo siwezi. Hapo sura ilianza kuiva, machozi yakimlenga. Leila, I love your friend so much kiasi kwamba I don't know what to do kwa haya maumivu yote anayonipa. Where did I go wrong? Wapi nilikosea dear? Nimempa kila kitu yule msichana, Mungu wangu shahidi. Lakini angalia anavyonipa yeye. Angalia anavyonilipa. The way she is behaving. Nilikosa la kusema kwa sababu sikuwa na neno zuri la kuutetea ushenzi anaofanya rafiki yangu. Nilijikuta na mimi machozi yananilenga vile alivyokuwa akilalamika Yasin huku machozi yakimtoka. Aliumia sana. Unajua Leila, mimi nilishawahi muuliza rafiki yako kama kweli ana hakika mimi na fiti kile roho yake inapenda, and she said mimi ni perfect size. Anajua vizuri historia yangu ya mapenzi and still anafanya zaidi ya nilivyofanyiwa huko nyuma. You know, sometimes I ask myself, what do women want? Eti Leila, huwa mnataka nini nyinyi viumbe? Yasin, I'm sorry. I'm sorry. Machozi alinitoka kama maji. Sio kosa lako. Why are you even crying? Why are you even asking for forgiveness? It's not your mistake. It's not you. I'm apologizing because I know how it feels kusalitiwa na yule uliyemwamini kusimama na wewe in thick and thin. Kwenye hili nilimwongelea baba yangu. Yasin alinitazama usoni kwa makini sana baada ya mimi kusema hivyo. Ilikuwa ni kama anavuta kumbukumbu fulani. Yeah, I saw your text pia. Niliona meseji yako. Ulisema aache kuzingua kwa sababu hutokuwa na pakwenda kama mama akisema muondoke pale nyumbani na hauna hata senti. Isn't that right? You said so, right? Yaani kama ningekuwa najua kuhusu kuunganishwa kwa simu zao, walai nisingetuma hiyo message. Huwa sipendi watu wajue hali yangu ya kimaisha kwa sababu sipendi kuonewa huruma. Kuhurumiwa kunanifanya nizidi kumchukia baba yangu na kumkumbuka sana marehemu mama yangu. Nilianza kumlaani Mercy kichwani. Ah, it's nothing. Nilijikuta nimeropoka nikiwa nimekasirika kweli kweli. Kwa nini huyu ajue? Yaani kwa nini hata tu ahisi chochote kuhusu maisha yangu? No, Leila, niambie tu dia. Mimi niko tofauti sana Leila. Kutokuwa kwenye mahusiano mazuri na Mercy haimaanishi ni kuhukumu wewe au eti nishindwe kukusaidia. No. So tell me, who are you? Upo tofauti sana na rafiki yako. Who are you really? Niambie. Hasira zilizidi kunipanda kwa sababu kitu kingine ambacho nilikuwa nachukia ni kujieleza. Tena kujieleza ili nipate msaada. Kama unataka kunisaidia, basi fanya hivyo pasipo mimi kumwagika kwako. Bahati nzuri mhudumu alikuja kutuletea vyakula na vinywaji ambavyo tulikuwa tumeagiza mwanzoni. Kwa hiyo umesema Ikram ndiye aliyekupa hilo wazo? Niliamua kurudi kwenye mada iliyokuwepo mezani. Ah, ya. Kwa nini umeuliza? Ah, no, nimeuliza tu.
Kichwani nilishindwa kuelewa kwa nini Ikram kafanya hivyo, ili hali na yeye alikuwa anatoka na Mercy wakati mwingine. Unajua Leila, mimi nachokitaka ni majibu tu. Sijui atarudi lini, lakini najua atarudi. Na nikuombe please, usimwambie lolote wala kumtisha kivyovyote vile. Yani don't let her know by any chance kwamba I know kuhusu Marvel na kuhusu yeye kuondoka, yani safari yake. No, don't. Mwache awe comfortable, ajue kwamba mimi nipo gizani. Yani mwache adhani kwamba anajua, lakini kumbe anaungua na jua. Okay, sitomwambia lolote. And I'm sorry nime overreact mbele yako Leila, I'm so sorry. No, it's okay. Tukihamia upande wa Yesin, Yesin anasema tangu nilipotoka na Leila kuna kitu kilibadilika ndani yangu. Nilianza kuihisi ile nguvu ya ukinzani yenye kasi kunizuia mimi kuwa karibu yake wala kutaka kumfahamu. Nilijawa hamu ya kutaka kumjua kwa undani zaidi, na hiyo ikanifanya nianze kumfuatilia kwa ukaribu sana. Alikuwa vile ambavyo nilitamani Mercy awe. Sikujua kwa nini sikujua ni nini kimetokea kwake, kwani hakuwa anasomeka vizuri. Yani ukitaka kumsoma huwezi kumsoma, hasomeki. Ni mtu ambaye anaficha sana mambo yake nyuma ya tabasamu lake. Zaidi hakuwa muoga tena wa kupoteza bahati yake ya kuishi na sisi pale nyumbani. Lakini pia hakuwa akienda darasani mara kwa mara na muda mwingi kujifungia chumbani kwake. Nilijua kabisa kuna kitu kipo kichwani mwake, lakini sikujua ikiwa ni kibaya au kizuri. Wakati hayo yanaendelea, bado niliendelea kujua anayoyafanya Mercy kupitia simu yake. Alianza kunichezea michezo ya kitoto na hii ilinikera sana. Sikutaka kumshirikisha tena Ikram, maana yeye alikazana kuniambia niachane naye. Nilifahamu kuwa hicho ndicho nilichotakiwa kukifanya tangu mwanzo, lakini nafsi yangu ilinizuia, ikinifanya nihisi kwamba kufanya hivyo kutanifanya nipoteze kitu kikubwa sana, japo sikuwa najua ni kipi. Hata hivyo nisingeweza kumshirikisha mama kwa sababu sitaki kufanya maamuzi ya hasira wala ya kushinikizwa na maoni ya watu. Kwa hiyo nilimtafuta mtu pekee ninayeweza kubadilishana naye mawazo kwa uhuru zaidi. Niliamua kumpigia simu Leila. Yes, hello. Leila, umelala shemeji? No, nimepumzika tu ila sijalala. Leila, let's go out. Out? Yeah. We haujachoka kukaa humu ndani, yani tutoke kidogo. Nataka nikakuonyeshe kitu. Tukirudi upande wa Leila, Leila anasema akili yangu haikuwa inashika mtandao kwa sababu niliweka kindege, yani flight mode kwenye ubongo. Nimekuwa mwoga vya kutosha, nimekuwa mtumwa wa kufanya vitu vinavyofurahisha wengine huku vikiniumiza mimi. Nilichoka na sikuwa tena na hiyo stamina. Kweli baba alitakiwa kuhakikisha kwamba binti yake anaishi vizuri na uwezo huo alikuwa nao, lakini aliamua kutofanya hivyo makusudi. Nilichoka kujieleza kwa dada yangu ambaye hakuweza kuelewa upweke ulivyokuwa unanitafuna. Nilichoka kumtetemekea Shedrack au mwanaume mwingine yeyote na kumthamanisha ili hali yeye aliniona kuwa fursa tu na kunitumia kwa kunifanya mtumwa wa vijisenti vyake. Nilijisemea akilini, nikawa najishauri na ubongo wangu. Hakuna anayetuonea huruma dia. Kama hutoweza kuwa imara kwa ajili yetu, basi tumeisha. Leila, kila siku nakwambia usiogope, hauko mwenyewe. Mimi niko na wewe. Nafsi yangu iliendelea kuwa rafiki kwangu, kunisihi niache kulia na kuwalaumu wengine kwa maisha yangu. Nataka kusoma. I really wanna study. Nataka kufika mbali kielimu.
Machozi na mafua hayakunikatika wala kukauka. Nafsi yangu ikaniambia tena, najua, lakini sio sasa mpenzi. I can feel it so strongly kwamba safari yetu ya elimu Leila kama ipo njiani kukatika. Kama hutoweza kuwa imara kwa ajili yetu, basi tumeisha. Hatuwezi ishi namna hii kwa kubahatisha. Leila, mimi nimechoka kuwa strong for you kila wakati unapochagua kuwaendekeza binadamu. I'm tired of kuishi maisha wanaotuchagulia wao. Nataka tuishi vile unavyotaka sisi tuishi. Sasa tutawezaje? I have nowhere to go. Nothing to start with. Tutawezaje kuishi? I don't know, ila tutaendelea kufikiria tukirudi kutoka out na Yesin. Right now, to focus na hiyo out. Let's go and chill. Tukalione jiji kwa kivingine, maybe tutakuwa na bright mood. Nilikuwa kimya njia nzima, nikitazama tu nje. Nilisongwa sana na mawazo. Hey, alinishtua Yesin ambaye alitaka nitoe mkono dirishani ili anifungulie mlango. Oh, sorry. Nilitoa mkono na kufunguliwa. Baada ya kushuka, nilianza kushangaa mazingira ya ile nyumba. Yesin alitangulia mbele yangu na mimi kumfuata nyuma yake. Tulipofika mlangoni, alitoa funguo na kufungua mlango kisha tukaingia. Karibu kwangu Leila. Oh, hii ni nyumba yako? Yeah, is it nice? Oh, it's far from nice, Yesin. Ni nyumba yako kweli? Yeah, uamini? No, Mercy hajawahi kuniambia kama unamiliki mjengo mzito namna hii, so yani I'm a bit surprised. Unajua nilikuwa sijui. Yeah, that's because she doesn't know. Yani sikuwaga nimemwambia kwa sababu bado sikuwa nimemaliza. Nilipanga nimlete tarehe hii ya leo, nimkaribishe kwenye nyumba yake nyingine nje na moyo wangu. Nilipanga kwamba kesho kutwa tungehamia hapa, tutoke kwa mama, lakini hayupo. Ah, kwa nini umenileta mimi Yesin? Au ndo namwakilisha? Leila, I don't know. Nimejikuta tu. Karibu uketi dia, nataka nikuonyeshe kitu. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Nilitii na kuketi. Yesin alinipa simu yake kisha kunielekeza message za kusoma. Nilizisoma zote nikamaliza na kumrudishia simu yake. Nimesoma message ulizonipa nisome. Nimeyaona hayo mazungumzo ya Mercy na huyo rafiki yake mpya. Namjua huyo Pinky, lakini sikujua kama naye ni rafiki yake. Ndiyo ujue sasa, mambo yake ya siri ya kipumbavu akwambii wewe. Anamwambiaga huyu mshamba mwenzie. Yaani Mercy ana akili za kitoto sana. Mimi nipo huku nawaza ndoa yangu na yeye, kumbe mwenzangu yuko busy, anamtuma huyo kichaa mwenzie eti aje kunichezea michezo ya kijinga kabisa. Yaani aje ani approach mimi nimkubalie ili apate sababu ya kutana na mimi kwamba nimemsaliti na rafiki yake. Hivi anaona mimi ni wa level hiyo kweli? Yes, ni mimi hata sijui nisemaje. Yaani linapokuja swala la wewe na Mercy, kusema ukweli I have no comment. Anyway, tuachane na hayo Leila. Leila, naomba nikuombe kitu. Please say yes. Kitu gani? No, say yes first. I can't say yes until I know what's it about. Naomba kwanza unikubalie kwamba nitakachokiomba utanikubalia. Utaniambia ndio. Naam, na kufikia hapa wapenzi wasikilizaji wangu wa Simulizi Arena, tunakuwa tumefika tamati ya sehemu ya 5 na ya 6 ya Triangle. Naomba nikusihi kwamba usiache kusubscribe, usiache kumkaribisha na kumwalika mwingine, usiache kucomment. Namba zetu ni 07 44 69 35 25, 06 59 49 18 14. Kama utahitaji kujiunga na group letu la WhatsApp, kama utahitaji kwa mfumo wa maandishi wa vipande vingine vinavyoendelea, kuna mwingine anatoka kusubiri, lakini pia to follow Facebook, tupo kule pia. Na nikutakia usikilizaji mwema wa sehemu zinazofuata. Tutakutana tena kwa wakati mwingine. Muwe na wakati mwema. Ciao.